Kwa ujumla. Lakini jambo lingine ambalo serikali imechukua hatua za kuongeza makusanyo ya ndani, kwa sababu huwezi ukajitegemea, huwezi ukakopa then ukasema hujakopa, hujajitegemea na ukasema utaendesha miradi ya maendeleo. Hivi vitu vyote vitapingana. Serikali imechukua hatua za kuongeza uwezo wa kujitegemea kama bajeti ilivyoonyesha, na hii ni hatua kwamba tunakokwenda deni la taifa tutaendelea kulipunguza kwa sababu tutakuwa tumeongeza uwezo wa kukusanya ndani ya taifa, na ndiyo maana serikali ilichukua hatua hizo ambazo zinalenga kuongeza makusanyo ya ndani. Na hatua hii imechukuliwa, zingine zilikuwa za kisheria. Mheshimiwa Spika, serikali ilileta mswada huu muhimu ambao una lengo la kuongeza makusanyo na ukapitishwa, lakini hatua zingine ni za kiusimamizi ambazo tayari Mamlaka ya Mapato imefanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba tunaongeza uwezo wa ndani wa kukusanya ili kuweza kuondokana na tatizo la kuwa na ukubwa wa deni la taifa. Mataifa ya wenzetu ambayo yalikuwa na rasilimali kubwa za kuuza, walikuwa wakiuza rasilimali wanakwenda kutekeleza miradi. Hiyo ni njia nyingine, na sisi Tanzania hatuko mbali. Ndio maana serikali imefanya jitihada za kuweza kwenda kwenye ugunduzi wa rasilimali. Hivyo miaka inayofuata na sisi tutakuwa tofauti na miaka mingine iliyopita, ambayo kama hujakusanya na kama hujapata msaada, sehemu pekee ya kutekeleza mradi inabaki ya kuwa kukopa ili uweze kutekeleza mradi. Lakini neno la faraja ni kwamba hatujafika hata nusu ya viashiria vya deni kuhimilika, lakini kingine serikali ikaongeza jitihada za makusanyo. Na kwenye hilo hilo la makusanyo ilikuwepo hoja iliyotolewa kwamba kuna upotevu mkubwa sana unafanyika bandarini, na ikaelezewa kwamba kuna upotevu mkubwa unatokea kwenye mizigo inayopelekwa nchi za jirani. Mheshimiwa Spika, serikali kati ya eneo moja ambalo imefanikiwa sana ni eneo hili la bandari pamoja na mizigo inayopelekwa nje ya nchi. Kwanza tumefanya automation ya hali ya juu sana. Waheshimiwa wabunge, nitoe tu taarifa kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania hivi tunavyoongea kwenye swala la bidhaa zinazopelekwa nchi za jirani, kwanza zinafungwa lakini cha pili ina utaratibu wa kielektroniki wa kufuatilia mzigo kuanzia unatoka bandarini mpaka utoke nje ya nchi na kukabidhiwa katika nchi jirani za kule mpakani. Lakini jambo lingine, kadri ambavyo imeendelea pia hilo na lenyewe kwenye upande wa makusanyo bandarini, na kwenyewe kuna mfumo wa kielektroniki wa kutoa viashiria mzigo ukiwa una matatizo. Na hili lingine ambalo serikali imejitahidi mpaka sasa ni jambo la ukomo ambalo tumelisemea na lenyewe lilileta hoja, ukomo kwenye mashirika ya umma. Na lenyewe hili dhana na lengo la serikali kwa kweli ni kuhakikisha kwamba hatuathiri shughuli za msingi za mashirika yale ya umma, lakini tuhakikishe kwamba mapato yanayopatikana kutokana na mashirika hayo ya umma yanaenda kusaidia shughuli za maendeleo. Hoja nyingine iliyotolewa ilikuwa inaelezea kuhusu mishahara hewa ya mchungaji Mwanjale alivyosemea. Jambo hili na lenyewe ni endelevu. Mheshimiwa Spika, kwenye hili jambo anasema kwamba watu hawajachukuliwa hatua. Mimi niseme kwanza, jambo hili hatua zilizochukuliwa na serikali ni za muhimu na zitasaidia, lakini kwa yale ambayo yamegundulika ya kimakosa na ukaguzi utakapotolewa wa jumla wa nchi nzima, na wenyewe hatua zitachukuliwa. Lakini mpaka sasa kwa wale ambao wamebainika katika hatua za hivi karibuni, tayari wako kwenye mikono ya vyombo, na ni kwa mujibu wa utawala wa sheria hivyo ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu kwa mujibu wa utawala wa sheria huwezi ukamhukumu mtu akaenda jela kabla hajaenda mahakamani. Kwa hiyo jambo hilo litafanyika, na kwa kadri ambavyo inafanyika tuseme tu hili ni zoezi endelevu. Lakini kuhusu kulipa mishahara moja kwa moja kupitia kwa watumishi, hili ni moja ambalo litasaidia, lakini pia limewasaidia watumishi kuweza kupata fedha kwa wakati, na hili tutaendelea kufanya hivyo, na maeneo ambayo yatagundulika na upungufu tutajitahidi kuhakikisha tunaondokana na huo upungufu ili kuweza kuhakikisha kwamba zoezi hilo linaendelea, zoezi la uhakiki wa taarifa za watumishi linaendelea, na taarifa za benki za watumishi ziweze kuendelea. Na hiyo tumeenda hatua zaidi kwa kuwataka maafisa masuhuli waweze kutoa taarifa za watumishi wanaopaswa kulipwa katika mwezi huo ili kuweza kuhakikisha kwamba taarifa za mtumishi anayelipwa ni yule ambaye anastahili. Kuhusu madeni ya wazabuni, na yenyewe kazi kubwa imeshafanyika. Katika mwaka wa fedha ulioisha tayari zaidi ya bilioni 692 zilishalipwa, na katika mwezi Mei Hatua ambayo ilikuwa imesalia bilioni 200, tayari bilioni 57 zimeshalipwa na zingine tunajitahidi kuhakikisha tunalipa, kwa sababu serikali inatambua umuhimu wa kuwalipa watu wetu ili waweze kusonga mbele. Na katika mwaka wa fedha uliopo ambao tunawasilisha bajeti, zaidi ya bilioni 600 zimetengwa kwa ajili ya jukumu hilo. Mheshimiwa Spika, hoja zingine zilizokuwa zinasemwa, kwa kumalizia tu, watu wanaongelea kuhusu CCM kushinda ama kuondoka. Mimi nikwambie Mheshimiwa Spika, ukiona ndani ya chama kimoja licha ya kuwepo vyama vingi kuna watu zaidi ya 35 wamegombea, ishara moja tu, maana yake lile ni gari la uhakika. Maanake vyama viko vingi, vingine hata havina wagombea, ila hapo wako 40. Maana yake gari lile ni la uhakika, na wananchi wameacha mjadala mwingine wote, wanajadili kwenye pale kwenye watu 40. Maana yake rais anatoka pale, maana yake lile ndo gari la uhakika. Kwa hiyo kama Watanzania wanaliona gari la uhakika, maana yake hapo wala nashangaa mjadala ule unatoka wapi? Kwa kazi hizi zilizofanyika na kwa gari la uhakika na kwa Watanzania kusubiria, maana yake hata hivyo wanaombea dereva wa gari lile awe wa uhakika. Maana yake CCM inaenda kushinda, na Mheshimiwa Mbowe utakuja kushuhudia hapa rais akizindua bunge, na Mungu akipenda utaniona na suti yangu hapa nikizindua bunge. Hakuna mjadala wa kusema CCM inaweza ikaondoka kwa kazi kubwa hizi ilizozifanya, kazi kubwa hizi ilizozifanya. Na mimi niwaambieni, moja ya kitu ambacho huwa kinawanyima kabisa fursa ya Watanzania kuwafikiria ni pale wanapogundua kwamba kumbe hamjui hata ambayo yameshafanyika. Kama yameshafanyika ni ngumu sana kujua yapi bado hayajafanyika. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja na kushukuru sana kwa fursa hii.